Cha kwanza kabisa tumelelewa Tanzania Prisons toka amefika hapa Sumbawanga na mzee Mzindakaya. Sasa nimefika hapa kwa dhamiri moja. Nimebadilishiwa majukumu kwenye timu. Sasa kwa hali ya binadamu wa kawaida, kwa mtu ambaye mlikuwa mnaishi naye, ni lazima hayo umueleze, umuage na nini, lakini tumwambie mama yetu kwamba kuna viongozi wanakuja. Hii ni kama kupokezana kijiti. Hapa sisi ni nyumbani. Tanzania Prison ni kwa mzee Mzindakaya, sisi ni nyumbani. Na ndio maana nimeona sio vema nikaondoka bila kuja kumwaga mama, lakini pia kwa sababu viongozi waliofika walienda mazoezini asubuhi, basi watafika hapa kuja kumuona mama na mama awafahamu na wamfahamu mama. Mzee Mzindakaya alikuwa akiamini jambo, ameliamini. Aliamini katika kuipokea Tanzania Prisons Sumbawanga. Mimi ndicho nakumbuka. Ilikuwa wakati akiwa pale jukwaani, alikuwa anahamasisha hata wale wanaokuwa pale, followers walioko kwenye jukwaa, kuamini kwamba timu ya kwao ni Tanzania Prisons. Kwa hiyo siwezi kusahau hicho. Unajua kila mmoja ameumbwa katika kufikiri vile anavyodhani. Lakini kikubwa tu tunachosema, wanachowaza ni sahihi. Tanzania Prisons inawezekana isiwe hapa miaka yote. Jukumu la wao kwamba wanatamani cha kwao ni jema. Kwa maana gani? Sisi tunapokuwa hapa waanze kuandaa timu, kwa sababu kuandaa timu ni procedure. Waandae timu ambayo hata Prison akiondoka kesho wawe na timu.